Tarehe 30 ya mwezi huu wa sita nitakuwa Kilimanjaro na timu yangu ya NG'ARI NG'ARI, lakini pia na Maalim Kasim, kituo cha Maalim Kasim, tukiwa tunakuja kwa ajili ya kampeni ile ya afya ya mama ya kupima saratani ya mlango wa kizazi kupitia NG'ARI NG'ARI. NG'ARI NG'ARI inakujali, inajali afya yako, inajali afya ya mwanamke mwingine. Nani atatupa mwaliko? Tutakwenda hapa. Tumepata mwaliko kutoka BAKWATA mkoa pale Kilimanjaro, akatuambia Sakina, kitu kizuri tunaomba na sisi kwa wanawake wetu wa Kilimanjaro wapate huduma hiyo. Nikasema wala msijali, BAKWATA tunakuja pale. Asante sana kwa mwaliko mzuri na kushirikiana nanyi BAKWATA kwa swala hili ambalo tutalifanya hapo. Lakini kumbuka kesho yake baada ya tarehe 30, tarehe 1, Maalim Kasim pia atapata kuonana na mtu mmoja mmoja kwa wale wenye kutaka kuona kwa dua maalum, basi karibuni pale, mambo yatakuwa mazuri, yatakuwa safi kabisa. Baada ya kupata ndoa na kumuona Maalim Kasim, naomba sasa nikualike kwenye kibao cha mbuzi. Kibao cha mbuzi leo niko Desire. Nikwambia niko hapa, nimekuja kwa ajili ya kuweka uso wangu sawa, ili nipodo leo nifanye ng'ari ng'ari. Lakini nikaambiwa Sakina, umechoka na stress za mwezi mzima kuhangaika huku na kule, mfanye facial kwanza. Nikasema sawa, nikafanyiwa simple lakini nang'ara. Umeona leo ninavyong'ara zaidi, ndo mambo ya facial. Nikafanyiwa hapa mambo yakawa ng'ari ng'ari. Lakini pia na kabinti kangu kakaambiwa lazima kapambwe kutoka Desire Bridal. Una bibi harusi, una katoto kwa kusimamia, basi hapa ndio nyumbani kwao. Wanawapendezesha watoto kama vile nini, mambo yanakuwa kama mtoni vile. Kwa hiyo nikapodolewa pia utaona, lakini pia nimeona kuna bibi harusi mmoja wanasema mwanamke shape kaja kwa ajili ya kutafuta nguo ya harusi. Unajua Ramadhani imeisha tena, watu pia wanataka kuoana oana. Kaja kujaribu nguo yake, nikamuona nikavutiwa, kama umuone vile, nikuonyeshe, nitakuonyesha utamuona. Karibu, hiki ni kibao cha mbuzi. Nikirudi nitakuja kukuaga.
Nari nari.
Unaniona nimelala hapa ukastuka paa, labda Sakina yuko hospitali. Hapana, mambo ya sikukuu, mambo ya Idi. Idi inaenda namna hii, lazima iwe na maandalizi. Maandalizi yangu nikaenda Desire Bridal and Beauty Parlor. Nipo hapa kwa ajili ya kutoa stress, wanaita stress out leo. Mambo yanakuwa ng'ari ng'ari, mambo yanakuwa safi kabisa. Unajua ni wakati wa likizo pia kwa wanafunzi, unaona hivi wewe unataka kufanya kurelax, yeye kaja kalala miguuni, unaona bado nyumbani anakusumbua, bado stress za futari, kupika huku na kule, majukumu ya kazi nyumbani, watoto, baba bado hajakupa stress yake. Kwa hiyo lazima unakuja kuitoa hapa. Ndio leo nimeambiwa na Desire Bridal, hebu tulia Sakina, lala kwenye kitanda au chumba maalum kwa ajili ya massage pamoja na kutoa, kwa kama hapa nataka kufanya facial ili uso wangu utoe stress. Unajua ukiwa na stress utakuta unapata machunusi mengi, mapimples manini wengine, lakini unaweza ukawa huna chunusi labda kama mimi sio nyingi, lakini pia uso ukawa haujachoka yani haujakaa sawa, umechoka yani uko tu umekaa hauko vizuri kwa kifupi. Kwa hiyo nimekuja kurelax, ndiko niko nimelala, utaniona hapa ndo wanasema before, baadaye after nikimaliza na kama makeup, kwa sababu nitafanya simple facial kwa ajili nitapaka makeup leo baadaye. Kwa ushauri wanasemaga kwamba kufanya facial ufanye makeup, lakini kakiwa ka simple unafanya kwa sababu ya ng'ari ng'ari kadogo tu baadaye. Kwa hiyo utaniona nikitoka hapa ninakuaje. Bibie yuko na mimi leo, nakaambiwa hapa hapa Desire Bridal and Beauty Parlor na yeye atanoga leo. Lazima atoke, yani kilikizo likizo kisikukuu sikukuu. Watampodoa naye Memo. Hello.
Hmm?
Are you ready?
Yes.
Okay. Aya, nawe nenda kafanye nani? Kafanye sasa mambo yako. Anachukuliwa na yeye kwenda kupata huduma yake, na mimi niko niachie mama ni relax eh. Stress out leo eh.
Okay.
Usimtie heka heka kama zagea. Sawa.
Okay.
Okay, bye bye. Okay, yeye anaenda kurelax kwake ili apate, maana watoto nao wanahitaji kurelax. Then atatengenezwa apendeze, na mimi pia mama yake nitanoga, utatuona mtu na mama anakuaje. Ng'ari ng'ari wanakuambia. Lakini pia hapa unavyoniona niko kwenye taulo. Mimi waga kwa kawaida waga sivai kitenge cha mtu wala taulo la mtu. Mgumu mie na ubishi wangu wananijua, kwa sababu kuna vitu ambavyo sishiagi. Kwa hiyo lazima viwe vya kwangu. Ila inategemea usafi wako wa kiwango gani. Hapa wameniridhisha, taulo unaliona sio langu, lakini nimeridhika kulivaa kutoka Desire Bridal. Ndio unaambiwa mwanamke usafi lazima bwana ung'are. Unafanya biashara, hakikisha kitu chako kinapendeza ili mwingine kisimkwaze. Karibu.
Mimi naitwa Rashida, niko Desire, nina huduma facial, nafanya na wax. Kiukweli tuko vizuri, tuna facial nzuri sana. Karibuni sana, mtakaoiona mtaipenda.
Kuna haja gani ya kufanya facial?
Yani kuweka sura inakaa ni vizuri, tunatoa lashes. Sura inakuwa soft, yani utapenda na huduma yetu utaipenda, unang'ara vizuri sana.
Nang'ara. Hapa unavyoniona nikiwa tayari nimeshamaliza facial simple, nikaoshwa na uso na sasa niko kwenye makeup, ndio namalizia simple makeup tu kwa sababu ya kuanza kufanya kipindi changu na muonekano wa leo. Basi ndio dada huyu hapa aliyenifanya kaniweka tu nywele hizi, si unajua za kwanza, ngoja nijifunike shungi langu. Shungi linaitwa la ndio maana nimebana hivi kwa sababu hapa naweka na kaushungi kangu, mambo yanakuwa mazuri. Bibi hapa ndo anakwenda kwa jina la Madam
Naitwa Elizabeth James.
Elizabeth James, ndivyo anavyokwenda hivyo, mtaalamu wa kupaka makeup hapa Desire. Zipi changamoto ambazo unazipata katika utaalamu wako wa kupodoa podoa?
Changamoto ni pale mteja anapokuambia nataka wanja fulani, nataka wanja aina hii, nyusi zake zimejaa, afu anakuambia nataka wanja hivyo.
Alafu nyusi zake
Hapo kuna changamoto.
au nyusi
Hiyo ni changamoto mojawapo.
yaani mtu anataka apakwe wanja wakati nyusi yake hairuhusu,
Wakati nyusi zake imejaa ziko nyingi na hataki kutinda.
hataki kutinda na anataka style kina Sakina Lioka.
Hiyo ndo changamoto. Hiyo ndo kabisa.
Sema tu da Sakina,
Kama wewe.
mimi sitaki kutinda. Kwa hiyo lakini mimi sijakwambia nataka wanja wa masharti, kwambia tu nchane simple, sio? Ila kuna watu wanasumbua, sio?
Unasumbua ndio kabisa.
Kama nilivyokuambia kwamba nimepita, niko hapa Desire and Bridal. Kwa hiyo mabi harusi wengi wanakuja kufanya kuchagua nguo zao. Kati ya mabi harusi ambao nimekutana naye mmoja wapo ndio huyu bibi nilokuambia, mtu mwenyewe na watu na shepu zao. Haya, niambie mambo vipi?
Poa, mzima.
Salama mzima wewe?
Salama.
Unajua umebadilisha ile ya kwanza afu ukaja ukavaa hii. Kati ya hii na ile ipi umeipenda?
Hii hapa nimeipenda zaidi.
Ile. Mimi mbona
Hii hapa nimeipenda zaidi.
ile mimi naona kama vile imekukaa naye na ile.
Hii si umeona nilivyo? Kwa hiyo vizuri sana, umeona?
Umependeza naye. Umenoga. Umenoga.
Kwa hiyo nimeipenda in short.
Kwa hiyo kuliko ile.
Hii nimeipenda zaidi.
Nataka watazamaji watachagua. Bibi harusi jamani, huyu shughuli yake ni mwezi wa 8, kwa hiyo amekuja kabisa sasa hivi. Hebu mshauri.
Nimekuja kufanya booking.
Amefanya booking na kila kitu. Mshauri kati ya ile ya kwanza na hii, ipi umeipenda? Yeye mwenyewe kapenda hii. Wewe utapenda nini? Niambie, alafu nitumie message katika namba au mshauri, alafu mimi nitamwambia huyu kwamba fanya kipi amechagua. Kwa nini umewachagua Desire?
Kwa sababu wana huduma nzuri, wanajua kuongea na wateja vizuri, na niliwafuata kwenye mtandao wa Instagram, nikaongea nao. Kwa yani wana huduma nzuri in short.
Anakujibu vizuri, sio kavu.
Sana.
Maana kuna watu wanajibu jeuri.
Yani sana, yani huduma zao ni nzuri sana.
Kwa hiyo umeridhika
Nimeridhika sana na magauni yao ni mazuri, kama ile hapa nimelipenda.
sana. Haya, basi mimi nikutakie kila la heri.
Aya, asante.
Okay, shukrani.
Asante.
NG'ARI NG'ARI.